Manani, rudi rudi kasema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allahumma lakal hamdu kama humidat bihi kullal khalaiq ya rab wa nas'aluka ya rabbi biasma'ika al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khalilu, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tupo katika zile aina 80 za uchawi hatari, na tunakwenda kuangalia uchawi namba 10. Tunahakikisha kwamba kila mtu lazima azijue namba hizi ili mradi aweze kujitibu haraka kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha. Labda kuna mtu alipata madhara haya lakini hakujua maskini kwamba madhara aliyopata ni madhara haya, lakini kwa video hii akasikiliza akajua, ala, kumbe mimi hichi ambacho kimenipata ni aina fulani ya uchawi. Huenda ikamjia ilaji ya nafsi kujitibu katika tiba za sahihi. Maanake unaweza kusikiliza lakini ukaona ala, ni haya basi, ngoja nitafute mshirikina. Lakini jua kwamba an-nusratu ila tali an-nusratu sahir, kutoa uchawi kutumia nushra kwenda kwa mchawi ukautoa uchawi ni sawa sawa na kuchukua moto ukachukua na moto mwingine ukasema unauzima moto, ni yale yale. Ukisikiliza haya au namna hizi za uchawi, basi unatakiwa ujue kwamba haya ni mambo ambayo unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, aidha kwenye funga zako, kwenye ibada zako, na ujifanyie tiba. Na tiba haimaanishi kwamba labda ikimaliza Ramadhani ndio ujitibu. Qur'ani wakati wote inafanya kazi, na huu ndo mwezi wa Qur'ani, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ani hudan linasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Kwa hiyo wakati wote unaweza kujitibu biidhnillahi tabaraka taala kwa matatizo, kwa sababu haya ni matatizo, huu ni uhai wako, haya ni maisha yako, matatizo ambayo umeyapata kwenda kila vipimo, kwenda kila maeneo, lakini bado hujaweza kupata tiba kwa sababu ya mitihani ambayo unayo, na ni mitihani mikubwa kabisa ambayo umepewa. Leo tunakwenda kuelezea uchawi wa al-khatti birramli, uchawi huu wa khati za ramli. Khati za ramli ni kuchorwa wewe jina lako au kumurikwa, uchawi wa kumurikwa tuseme, khati za ramli. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema wazi kabisa, innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, hakika ya ulevi, kamari, kutizamia, kuangalia ramli ni mambo ya haramu. Lakini kwa nini wewe unarogwa kwa kutizamiwa? Wayusamma, na zinaitwa hizi ashata, ni elimu za shata, elimu za uchawi hizo. Huu ndio uchawi tunaozungumzia, elimu za shata. Minha ilmu ramli, hiyo ndio elimu ya ramli, sawa. Wa ilmu lkhati, na elimu ya khati, wa ilmu tarqu, na elimu ya kufunga, wa ilmu darbi wa tariqatun, na elimu ya kipigo. Uchawi huu ni wa kumurikwa na vipigo. Elimu ya ramli ni elimu ya kumurikwa na elimu ya vipigo. Kumurikwa ni vipi? Litachukuliwa jina lako, litachukuliwa na la mama yako, baba hawalitaki, litaunganishwa vizuri saba. An yaquma alkhatti birasmi alkhututatu qasidatin mutafarrika ala ardhi layina, linachukuliwa jina lako vizuri lilot, Christina Joseph, Michael Joseph, sawa eh? Patrick Michael, lote lachukuliwa mutafarrikan ala ardhi layina, linawekwa chini ya ardhi. Ina maana linawekwa chini, ina maana mchawi anachukua anaweka chini. Wengine wanatumia chini, wengine wanatumia kete, wengine wanatumia mchanga, wengine wanatumia yani anavyofanya yeye, anavyojua yeye uchawi huu. Jina lako linawekwa, linatizamwa, linamwagwa chini, linaangaliwa lile jina, sawa, birasami mutafarrika ala ardhi layina, halafu likiwekwa chini pale inakuwa ardhi layina.
Wanalaani, yani lile jina lako linalaaniwa. Kuna mtu aliuliza, shekhe, mchawi anaweza akakulaani? Ndiyo, upo uchawi wa kulaani jina la mtu, kama huu uchawi ambao unaelezea jina lako linafanya nini? Linalaaniwa, yani analilaani la kuwa tena. Sasa ushalaaniwa wewe na mchawi, uchawini wewe utatoka kimaisha kweli? Huwezi kutoka kimaisha, jina lako lishachukuliwa, lishalaaniwa katika mambo ya uchawi. Yarsumuha bikhifyatun baligha wa ajalatin mutaammada, wanalichanganya lile jina, wanaliangalia wewe lina maendeleo gani, liko vipi, lina uzito gani, labda kazini lina nafasi gani, labda kwenye ndoa yake, labda yani wanatizama, yarsamuha, wanaliangalia lile jina katika mambo mbalimbali, sawa eh? Fala ya'rifu indaka dhalika adadaha, na wanajua idadi ya namba za lile jina. Kwa mfano unaitwa Ali, ina maana A, L na E, au sio? Anajua ile idadi ya lile jina lako na jinsi gani apite, apasue, aangalie hizo ramli zake, ili mradi akutizame katika maisha yako. Thumma yamuha khataini bil khataini, halafu jina lako lile linagawiwa sehemu mbili, yani linachawanywa, linapewa herufi mbili mbili. Ali litaunganishwa na L, yani kuna E itaunganishwa, yani wanalichanganya kwa hati mbili mbili, yani ndo hapo sasa ndo unapanguliwa hapo sasa, ndugu yangu, hapo ndo unaanza kupanguliwa maisha, linapanguliwa hati mbili mbili. Fa in baqiya khattani mathalan dhalika alamatu najah, ikibakia hati katika upanguzi wake, ikibakia hati moja, namba moja, basi hiyo ndio alama ambayo atafanikiwa. Kwa hiyo wakati atafanikiwa, basi si tumpitie kwenye namba hii hii ambayo tumeiona ili asifanikiwe. Kwa hiyo wanapita kwenye namba ile ile, kama ni L, kama ni Y, kama ni X, kama ni Z, namba ile ile wanapita ya kufanikiwa kwako. Subhanallah. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde katika uchawi huu. Huu ni uchawi hatari kutumia kumurikwa na kutumia majina. Wa in baqiya khatti wahidin fahuwa dalilu aljirani, lakini kibakia hati moja baada ya kuligawa ni dalili kubwa kwamba alhirmani, kwamba mtu huyu labda ataweza kufanikiwa katika jambo fulani, atakuwa hafanikiwi. Wa min huwa alirafa almuharrama, huu ni uchawi wa irafa, wapiga ramli ambao umeharamishwa. Fa in amalahu qa'in alistimala, huu ni uchawi ambao unafanywa na wale makuhani wale washirikina wachawi, biikhbari shayatini, wanapewa habari na mashetani. Fahuwa min alqa'in shirkiya, ni makuhani wabaya ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min duai ilmu bilghaibi alladhi ikhtassa Allahu biilmihi, ambao wanajifanya wanajua elimu za ghaibu, yani wanakutizama wanakumurika katika maisha yako, nini utafanikiwa. Ndugu zangu, katika ili jambo la uchawi huu wa kumurikwa na jina, watu wengi wamepigwa hapa. Watu wengi wanapeleka vyeti vyao katika maeneo mbalimbali ya kuomba kazi, hawajui kumbe jina lao lishapanguliwa, kwa hiyo bosi hawezi kuliona. Watu wengi wanapeleka maombi katika maeneo mbalimbali, wanapeleka maombi yale, kumbe hawajui kwamba tayari washamurikwa katika hali hii, washaharibiwa. Watu wengi wapo huko nje katika miji mbalimbali, kumbe majina yao yameharibiwa katika maeneo tofauti. Kwa hiyo hawana mafanikio kule walipokwenda, kwa sababu tayari majina yao yameharibiwa. Kwa hiyo lazima hapa wajitatue, wajifungue kupitia dua maalum au visomo maalum au njia maalum, ili mradi kuondosha hii habari. Sawa eh? Kwa hiyo hao ni wachawi. Alkhat birramli, hati hizi za ramli, ilmu maarufin mashhur, ni elimu maarufu zinazojulikana. Fahal huwa dharbu ala ramli biayina annaha mutaabirin, hii ni aina fulani ya vipigo ambavyo anatumia mchawi kumpiga mtu ambaye amemkusudia ili apigwe kutumia, tunasema lile jina lake, sawa eh? Lile jina lake. Arrasmu lidhalati ala sabaka bayanuhu, akiangalia lile jina linampa kwa ushirikina wake, lakini linamuonesha baadhi ya vitu, labda na mafanikio ya yule mtu, labda na uwezo wa yule mtu, kwa sababu anajaribu kupekua pekua, mashetani tu wale wanamjulisha, lakini alimul ghaibi huwa Allah, mwenye kujua elimu za ghaibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minha barzun takhsinu fayaqrabu dharibu ba'daha, ili wewe upate vipigo lazima apite katika jina lako ndo aweze kukufanyia vile vifungo. Kuna rabtu, vile vifungo ambavyo wewe unavipata vya kazi, vya maisha, vya biashara, vya nini, vya ndoa. Kwa hiyo inasababisha haya masala haya ya uchawi huu wa kutumia jina. Wa dharbu ala ramli, na vipigo vya ramli, huwa min ilmi tanajimi almuharrama, ni elimu ya nyota iliyoharamishwa. Walitabi kulla najmi, wanachukua kila nyota. Wa bitaathiri alahwali alfalaqiya, kutumia taathiri ya hali za falaki. Yani jina lako linapigwa falaki, ukisikia jamaa kashapigwa falaki yule. Nini maana ya kupigwa falaki? Kupigwa falaki ni wewe kuchukuliwa jina lako likapanguliwa ukapigwa, maana yake ukapewa pigo.
Ndo falakia, yani kapigwa falaki. Mujarabati wanaitwa falaki mujarabati, zinaitwa hizo, yani mujarab. Nikisema mujarab maana ni kipigo mahsusi, sawa. Al-ardhia cha ardhi. Haya, naambie we, washasema amekupiga falaki mujarabati, mempiga falaki yule hainuki, sikenda Omani yule kutafuta kazi, sikenda Saudia yule, sikenda wapi, kaondoka hapa, sikatuacha mtoto wangu mimi hajenda, kaenda mtoto wake, basi nampiga falaki moja tu. Wallahi alazim, falaki ile ikikupata wewe ndo al-ardhi, ardhi hii inakutesa, unakuwa huna maendeleo, unakuwa huna mtihani kabisa. Wa i'tadiga bitahakama alalami aluluwi, sababu ile mchawi anatoa hukumu katika zile falaki ili mradi wewe usifanikiwe. Ala ma yazamuna, wanatia azma bialami sufli, kutumia wale asufliya. Kuna majini wanaitwa asufla. Asuflia ni mashetani ambao wanatumika katika masala ya uchawi wa ramli, uchawi wa falaki, uchawi wa kurogwa jina anatumia huyu. Wa min dhalika umu ma tajri ala alkhidki min ni'matillah, anakuondosha ile neema ya Mwenyezi Mungu ambayo wewe amekupa. Allah amekupa mtoto, Allah amekupa kazi, Allah amekupa umesafiri kutafuta maisha, Allah amekupa bosi mzuri. Kwa hiyo ili akuharibu wewe na bosi wako, lazima akupige falaki kutumia ramli, kutumia khati, ili jina lako alichekeche. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Au hibatin mudhahirina bidalili safiatin abadahu nujum. Lakini hawa ni watu ambao uchawi huu sana sana wanaabudu nyota, yani hizi nyota ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipamba katika dunia. Walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa aghtadna lahum adhaba as-sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema nimeipamba ulimwengu kupitia nyota, zinatu samaa, zimekaa duniani zimetulia. Lakini uchawi huu wa falaki ya jina unasababishwa na nyota ya kutumia nyota, yani mchawi anatumia nyota katika kukuroga katika njia mbalimbali, kukutoa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Neema kubwa, neema ya uzazi, neema ya kuweza kuoa, neema ya kutafuta maisha, neema ya kukaa bila maradhi. Basi unapata maradhi baada ya kuharibiwa jina lako. Wayahsilu bimuhafadhati alqawaqib, na wanatumia nyota hivi, walistitara ruhaniya, wanatumia hawa maruhani, wanatumia maruhani hawa wachawi, bidhaamahum, katika jambo lao hili. Qala Ibnu Hazmi, akasema Imamu Ibnu Hazmi, wa minhum man yu'hadhu min at-talasimi kat-tabaa an-nufus fi surati aqarib, wanatumia talasim kubwa. Kwa mfano mtu anaweza akachora talasim la sura ya nge. Uchawi huu unatumia sana matalasimu, sura ya nge, sawa, akachora. Waqad jamaa ba'dhum min al-amrayn wal-isti'anatu bishayatin wa muhafadhati al-qawaqib, akatumia katika kila nyota akamwita jini fulani kwamba jini wewe wa nyota fulani, jini wewe wa nyota ya kamari, jini wewe wa nyota ya Zuhura, na mimi mtu huyu amezaliwa Machi, nyota yake ni fulani, sijui jina lake ni fulani, kwa hiyo chukua, mkamate, mfunge, mdhibiti, mharibie, yeye kadri atakavyozungumza lazima wewe unapata taathiri, unapata mitihani. Hata kama ndugu yangu uko katika ngome kubwa, uko mbali, uko katika nchi za mbali, uko Uzbekistani, sijui uko Brunei, uko Uingereza, uko West London, uko na ikiwa atatumia uchawi huu wa namba wa jina, lazima utakufika illa biidhnillah, isipokuwa Allah atake usikufike, manake yeye peke yake ndo wama hum bidharina bihi min ahadi illa biidhnillah, hakuna ambaye ataweza kuweza kukusaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa inshallah, ndugu zangu wale ambao mnasumbuliwa na uchawi huu, tunawakaribisha sana katika kituo chetu hapa Magogo Matatu. Panda gari kama unatokea zako mjini mpaka Mbagala, chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu, njoo kwa Sheikh Salum Damba. Lakini wale ambao wapo katika nchi mbalimbali, basi inshallah wanasulubiwa majina yao yameharibiwa, basi inshallah jina lako tulirudishe tena likae katika hali ya kawaida. Utanitafuta kwa namba zangu ya WhatsApp. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.